Sasa kumaanisha wewe ndio umekuwa engineer hapa ama wewe ndio umekuwa fundi?
Mimi nimekuwa engineer.
Aha. Kwani hii kazi umefanya kwa muda gani?
Kitambo zaidi ya miaka 30 nilifanya kazi ya ujenzi.
Miaka 30 kwa kazi ya ujenzi tu.
Yeah, ya ujenzi.
Eh. Sasa ni nyumba gani? Ni nyumba ndio umekuwa ukijenga?
Nyumba kadha wa kadha nimejenga kwa nchi yetu ya Kenya hii.
Eh. Aha.
Lakini mara hii niko Bungoma.
Approximately cost ya hii nyumba inaweza kuwa ni pesa ngapi?
2.5.
2.5.
Yeah.
2.5 million.
Yes.
Eh, si basi tajiri amegharamika sana.
Yeah.
Na imeisha kweli ama bado inaendelea kujengwa?
Bado ndani bado kuna ujenzi inafanyika ndani.
Oh.
Yeah.
Sasa na hii uchumi ya Kenya, hii pesa yenye unalipwa iko sawa kwa hii uchumi ya Kenya?
Yes. Hata kama si sawa, si saa zingine unakubali tu kwa sababu sasa ndio hiyo umepata kwa mkono yako.
Okay. Sasa kama we engineer na hii Kenya yetu venye imeharibika saa hizi, juzi umesikia mambo na wa impeachment ya Gachagua pale. Una maoni gani hapo?
Si mbaya. Impeachment ilifanyika. Mzee mwenyewe alikuwa na makosa, alitamka tamka mambo mbaya saa zingine, mambo ya siasa siasa, akaingilia mzee Odinga, mpaka akasema ameteka miteko miteko huku, so mzee asipatikane.
Na hao watu wa mlima unaweza waambia aje? Maana alikuwa anaongelea sana mambo na mlima mlima, kumaanisha alikuwa anaongelea Wakikuyu.
Sasa yeye alikosea, yeye alikuwa ni deputy president wa nchi ya Kenya, si mlima. Hapo ndio alikosea yeye. Yeye alikuwa deputy president wa nchi ya Kenya. Wakenya wote, awe Mkikuyuni, awe Busia, Wateso. Sasa yeye ndiye alikosea hapo.
Lakini jana tuliona ghafla tu ashateuliwa Profesa Abraham Kithure Kindiki kuwa yeye ndio naibu wa rais. Oh, hiyo kitu unaonaje?
Hiyo ni kama ilikuwa imepangwa, manake huwezi toa mtu na kuweka mtu mwingine hapo hapo. Kwa hivyo ni kama tayari ilikuwa imepangwa.
Kumaanisha kuna mchezo hapo katikati kwa maoni yako venye unaona.
Kulikuwa na mchezo manake ofisi ikikaa mpaka mnaelewana. So mpaka kulikuwa na kitu kilikuwa kinaendelea chini ya maji, lakini
Haswa hii kaunti ya Bungoma, hao watu wa Bungoma sasa, si maana yake wengi walitarajia kuwa labda naibu wa rais anaweza teuliwa kuwa ni kabila tofauti, lakini tuliona tu bado president aliteua tu naibu wa rais kutoka kabila ya ile tu ya Kikuyu.
Ilibidi arudishe mkono kwa manake angechukua mtu mwingine kutoka sehemu zingine, nafikiri watu wa mlima wangeona vibaya. Hata hivyo amerudia tu mtu mwenyewe, na yeye ni mtu wa huko. Yeah.
Sasa mzee, hebu tuingie kwa nyumba kidogo tuone hii nyumba yako ina room ngapi na venye unaendelea kujenga, na alafu utuambie experience yako kwa nyumba imekuwa ni nini na hii uchumi yetu ya Kenya juu saizi najua vitu zimepanda bei.
Yes. Hata kama vimepanda bei, sisi pia mpaka tunapanda kwa sababu tunaenda na majira.
Aha.
Yeah.
So hii ndio nyumba.
Hii ndio nyumba yenyewe.
Aha. Hapa ni varanda.
Hii ni varanda, alafu hii ni sitting room.
Aha. Yes.
Ndio unaona tunapaka paka rangi hatujamaliza.
We mwenyewe ndio unapaka rangi ama kuna mtu mwingine ndiye anapaka rangi?
Mimi nasimamia tu wenye kufanya kazi.
Okay. Sasa hii
Hii ni jikoni, Modern kitchen.
ni jikoni. Aha, bado haijaisha.
Bado haijaisha, ndio tunaendelea kuimalizia malizia.
Ah.
Ya, kwa hivyo bado hii ndio bado tunaitengeneza tengeneza bado.
Okay. Aha.
This is a modern kitchen.
Ile jikoni yenye karibu na sitting room. Okay.
Modern kitchen nakaanga namna hii.
Aha.
Yeah.
Hebu tuangalie kwingine tuone. Mbona rangi umepaka vizuri?
Rangi tunajaribu kupaka kupaka paka.
Okay.
So hii ni master bedroom.
Master bedroom.
Bedroom yake na bafu yake iko hapo ndani. Ya, bado haijaisha.
Bafu bado haijaisha. Okay.
Ndio tunangoja ngojea maybe tuweke tiles baadaye.
Okay. Sasa mzee, wewe ukitaka kupatikana kwa urahisi, ili kwa mfano nataka unipatie plani ya nyumba, unaweza nichorea nyumba ama lazima niende kwa lands nitafute mtu mwingine? Wako umekuwa engineer sana wa muda mrefu.
Nyumba nasichora mwenyewe, alafu nasipeleka zinakuwa tu proofed.
Aha. Aha.
Na nini na watu wakawa nini wa kaunti.
Na wewe uko na kibali ya kujenga, uko na kibali ya kuwa engineer.
Na kibali sa manake sijaanza saa hii si kazi. Kitambo nishaanza hii kazi mapema mapema. Nimekuwa Mombasa, nimekuwa Malindi, Kisumu huko. Nimekuwa mpaka kwa mheshimiwa saa hizi ni rais wa nchi ya Kenya.
Umekuwa huko?
Nimekuwa kwa Mheshimiwa William Ruto nikifanya kazi huko zaidi ya miaka 2.
Miaka 2. Okay, asante. Sawa mzee, nimeshukuru. Acha tutaonana siku ingine.
Asante sana. Nashukuru lakini.
Asante.
Thank you.
Haya.